Haya, dakika sawa, dakika 3 umenipatia ni sawa. Kwanza nilichokuuliza hujajibu. Kama Wakristo wako makini, niliuliza tu wapi aya inasema Muhammadi si mtume wa Mungu, hukujibu.
Si mtume.
Wewe ungekuwa fair tu, ungetoa ndani ya Qur'an aya inasema Muhammad si mtume wa Mungu, na hii ndo hoja yangu, na hii ndo sababu mimi nakataa. Sisi tuko na mambo mingi ya kukataa Ellen G. White na hakutajwa ndani ya Biblia, na wako Wakristo wengi wanakataa Ellen G. White si mtume wa Mungu. Kwa hivyo tukaenda vile tunavyoenda, hakuna mtume wa Mungu hivyo, hakuna. Ndio unamaanisha Yesu mwenyewe Old Testament hakutajwa kwa jina Yesu mwenyewe. Kwa hivyo my friend, wewe umeshindwa kujibu, mimi sasa najibu. Muhammad ni mtume wa nani? 48:29. Soma hiyo, ufute hapo sasa.
48:29. Haya, 48.
Eh. Kisha hiyo African Bible itasomwa.
Ah,
African Bible utayarishe, inasema Yesu amepagawa. Yaani ukisikia amepagawa, pagawa ni kuingiwa na pepo mbaya.
haya, 48 ishirini na tisa
Hiyo ni mbaya kuliko hata kurogwa. Soma hiyo.
inasema Muhammad,
Sikiliza, hiyo ni aya iko ndani ya Quran, si maelezo.
na muandike
Muhammadi,
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, iko clear, haitaki explanation.
Imeandikwa jamani,
Muhammadi ni mtume wa Mungu, upende usipende, aya imekauka.
afute hii.
Sasa to be fair, ungetoa another verse inasema he is not a prophet of God.
Kwani mwezi
Ellen G. White hata kwa vitabu yake hajawahi sema mimi ni mtume wa Mungu. Tena alikuwa mwanamke, Mungu hajawahi mwanamke kwenye orodha ya manabii, hajawahi ona. Na tunaweza toa ndani ya Biblia kuna mwanamke ya orodha. Ilikuwa ni ngapi hiyo? Mhubiri ngapi? Esther ngapi hiyo? Mwanamke hajaona katika ile hesabu. Iko aya, Mungu hajawahi ona mwanamke kwa list ya manabii na mitume wa Mungu. Aya mimi nimetoa vizuri sana. Sasa kilichobakia ni kumalizia malizia tu, natoa tu Biblia, kitabu cha Ibilisi tu, hiyo tu kidogo imebaki hivyo basi.
Ah,
Kitabu cha Pasta Mkorofi. Wewe ulisema shetani.
iko wapi hiyo tena?
Pasta Mkorofi hiyo hapo.
Ilete hapa.
Hii hapa ukurasa wa 42. Soma hii hapa ukurasa wa 42.
Ah.
Wewe ukisoma vitabu vya nje unasikia raha.
Amejaza hapa mingi hapa.
Sisi tukisoma zile sio Biblia unasikia mbaya. Wewe mbona usome Qur'ani peke yake?
Haezi huyu bwana.
Sisome Qur'ani na Biblia peke yake. Ukurasa wa 42. Soma hiyo.
42 eh? Haya.
Ukurasa wa 42.
Sisi ni huyu mwandishi huyu.
Kisha for your information.
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu.
42, ukurasa wa 42. Unaopoteza watu. Ulisema mimi nilipotoa aya ya Qur'ani nikasoma maelezo. Afadhali wewe ungesoma maelezo, ulichukua kitabu kingine itwa Upanga Mkali. Sasa hiyo ni Qur'ani gani?
Panga mkali.
Hiyo sijai kuona.
Hii bwana, hii inaandikwa hapo Kirinyaga Road hapa.
Sasa na mimi nikisoma Pasta Mkorofi, subiri, ango, subiri Pasta Mkorofi nikiisoma hiyo utasemaje?
Wenyewe.
Hiyo Upanga Mkali ni ya nini? Inaitwaje hiyo Upanga Mkali mnaodai? Sasa mwalimu, tulia kidogo sasa. Hebu nisomee Qur'ani 17:47. Mimi nakutolea aya ndani ya Qur'ani, Muhammad hakurogwa. Hiyo ni urongo, mnadanganya watu. Kisha wewe toa aya sasa, Yesu nakutolea aya na mimi kwenye Biblia yako ya Kiafrika, Yesu alirogwa na alikuwa mchawi.
Kwa Qur'an.
Njoo mtetee sasa.
Haya.
Tit for tat is a fair game, kwa sababu kuna vitu vingi vilifanyika kuhusu Yesu na mnaficha, hamwasomei Wakristo.
Ah.
Wakristo nitoe nisitoe? Nitatoa.
To, anafurahia.
Soma kwanza 47 47 17:47 Qurani.
Kwanza Biblia si ya Mungu. 17:47 Qur'an.
Nasafisha kwamba Muhammad hakurogwa. Sasa wewe utoe.
Alafu aya na Yesu pia amerogwa.
Yeye anataja ati Muhammad alirogwa, hakurogwa unavyodhania wewe. Hii unavyosema wewe ni uongo.
Tunajua sana sababu wanayosikiliza wana
Soma. 17:47.
ndio inaisoma hii Bani Israeli.
Naam.
Tunajua sana sababu wanayosikilizia wanapokusikilizia na wanapong'ang'ana
Sikiliza, tunajua sana sababu na wanaponongonezana,
wanapokezana, wanaposema hawa madhalimu
wanaposema hao madhalimu wanatutukana sisi. Huyu anasema hao Waislamu hawa,
kuambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kupoteza, nyinyi hamfuati
Nyinyi Waislamu hamfuati
isipokuwa mtu aliyerogwa.
isipokuwa mnafuata mtume aliyerogwa. Alisema hakusema? Alisema hivyo. Sasa hiyo maneno ni ya nini? Maliza aya, enda 48.
Tazama, Jinsi wanavyokupigia mfano ya uongo.
Wanaambiwa tazama jinsi wanampigia Mtume Muhammad mfano wa uongo. Endelea.
Mara amerogwa, mara muongo, mara hivi hivi,
Mara wanasema amerogwa, mara wanasema ni mwongo, mara wanasema amechezewa na mashetani.
basi wakapotea.
Ukapotea.
Kwa hiyo hawawezi kupata njia ya kuwapelekea katika haki.
Kwa hiyo kwa hivyo umepotea. Mtume hakurogwa, ni uongo, hakuchezewa na shetani. Qurani 26:222, soma hiyo.
26
221,
26 221.
26:221, hiyo ni uongo. Sasa mimi natoa.